Bwana madada zangu, sio uoga. Ukisikia kitu kimeongeleka mtaani, alafu wanaoongea sio mtu mmoja, yani wanaongea watu wengi tu, sio mtu mmoja, wanaongea watu wengi tu. Afadhali kile ambacho mtu anaongea unamsikia fulani ameongea yeye peke yake, hujawahi kusikia kwa mtu mwingine, huenda atakuwa ni uongo. Lakini kila utakayemuuliza anakwambia maneno ya kutisha, kila utakayemuuliza anakwambia maneno ya kutisha.
Haya maisha jamani. Mume wangu. Kwani vipi tena kuna nini?
Naambiwa pasta mchawi, asubuhi kanisani, usiku
Mimi bwana kijijini bwana, matatizo tu hayaishi kijijini, matatizo bwana. Mimi bwana nimechoka bwana. Kila siku changamoto changamoto.
Matatizo gani tena?
Sielewi bwana mimi.
Kwani kuna nini mwanangu? Jamani. Yaani nazidi kuvurugiwa. Huku tena tumetoka huko maiti. Yaani kila siku kicha matukio, mara huyu kapotea, mara maiti, mara hivi tunaishi hivi mpaka lini? Jamani hiki kijiji kimeharibikiwa sasa hivi jamani. Matukio yanatokea wapi jamani? Jamani kichwa changu chote kinaniuma jamani. Mume wangu. Mume wangu. Jamani kwani kuna nini tena jamani?
Pasta mchawi, asubuhi kanisani, usiku anajua.
Ngamawe.
Dada, sasa hizi
salama zatoka siku ile.
Safi. Lakini mwenzangu, kila nikikaa nawaza, nakumbuka ile maiti ya siku ile pale kwenye mkoba.
Unapoongelea mbali ndugu yangu. Wewe unalala usiku?
Mwenzangu mimi silali, yani nawaza. Haya matatizo haya yanatokea kwa ajili gani kwanza? Yanasababishwa na nani? Unajua sijaelewa.
Tulia hapa. Sikiliza nikwambie, yule mchungaji anaitwa sijui Pastor Mtetezi, unamjua?
Namjua.
Kuna siku nimekuta kwa shamba lile la bondeni, yupo na msukule.
We dada we. We dada, yule mchungaji dada. We dada we.
Nimeona kwa macho yangu.
Wewe unajua mchungaji wetu yule, wewe unasali, wewe muogope Mungu wewe.
Mimi nimemuona kwa macho yangu mawili. Tena kampaka sijui mwingine anatembea naye hivi. Sio mtu mzuri. Wewe nini? Nini tena? Nini maiti?
Mungu atashusha baraka zake. Mungu kwa utii huo utaonyesha.
Nini sasa? Kwa jina la Yesu. Jamani. Nini?
Saidia mama mchungaji.
Wewe kinyonga.
Tumemwona. Tumemwona. Tumemwona kaka, nimemwona. Nimemwona kaka kama nimemwona.
Sina shaka, hebu inukeni. Inukeni tuweze kuona. Poleni sana.
Inabidi mke wangu
Tuweze kuomba katika hili jambo ili tuweze kuzikemea hizo roho ambazo zinaendelea katika hichi kijiji. Hebu naomba uweze kuimba ule wimbo wa kumuita Roho Mtakatifu, wa kumuita Mkuu wa Mungu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu, unastahili unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana mfalme wa ajabu, tunaomba ewe Mungu uweze kusimama nao ambao wanalia kila siku wakihitaji neema yako na huruma yako. Tunaomba ewe Mungu uweze kusimama imara kwa kijiji hichi, kama kuna hila yoyote iliyojificha katika dunga mawe, kama ameweza kufungwa na hila zote za maovu shetani, katika jina la Yesu Kristo nakemea na mfungua. Kama amefungwa vifungo vyote, amefungwa na kufuri minyororo, na mfungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa uwezo wako, asante Mungu kwa kuwa unaishi leo katika jina la Yesu Kristo, anaishi na kutawala Mungu daima na milele. Mungu lazima atawapa ufariji.
Amina.
Kwa hiyo mwe na imani kama wana Israeli walivyovushwa jangwani.
Amina.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Barikiwe sana mchungaji.
Amina sana.
Na mchungaji, Mungu akubariki.
Amina. Mungu awatie nguvu.
Muendelee kutuombea jamani.
Mungu awaongoze.
Ase, kweli yapo. Uliniambia kumbe yapo. Lakini Mungu aliyejificha ataweza kudhihirisha hili.
Kijiji chetu kimezwa balaa, watu wanakufa sana. Kwa mwenyekiti kuna waka moto, hapa kaliki mana ukiuliza. Kijiji chetu kimezwa balaa, watu wanakufa sana. Kwa mwenyekiti kuna waka moto, hapa kaliki mana ukiuliza.
Sasa wewe mwanaume mzima unakimbia nini sasa? Bwana nipishe bwana. Tulia nini? Yaani mwanaume mzima unakimbia nini bwana? Nipishe mimi na wakimbia mwanaume.
Bibi, bibi nisaidie. Bibi yangu bado niko hai, mimi sijafa. Bibi nisaidie. Bibi nisaidie bibi, bado mzima bibi. Mimi bado mzima bibi, sijafa. Nisaidie bibi.
Kijiji chetu kimezwa balaa, watu wanakufa sana. Kwa mwenyekiti kuna waka moto, hapa kaliki mana.
Ukiuliza tatizo nini, unaambiwa pasta mchawi. Asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mwombeaji, kumbe mzugaji mama.